Asalamu alaikum kaka Musa, za siku nyingi. Maana mimi nilikuja kipindi kile bado hujahamia ofisi ya Kinyerezi, tangia upo kwako Kitunda. Kiukweli kaka Musa, naomba nitoe shukrani zangu za dhati, maana kwa sasa hivi naendelea vizuri, afya yangu imeimarika tangia nilipotoka kwako. Kiukweli afya yangu imeimarika sana. Mimi yule dada ambaye naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, nilikuja kipindi kile huko huko kwako Kitunda kule Kibeberu. Kiukweli kaka Musa, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri tangia nilipotoka huko. Yaani sina cha kukulipa kakaangu, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Maana nilikuwa sijitambui, nimeshakata tamaa ya maisha, na ukishajua hili gonjwa unalo, basi unaona mimi ni mtu wa kufa tu. Lakini nashukuru nilipofika kwako umenisaidia sana. Yaani sana. Baada ya kunywa maji na kuoga, kiukweli jina la kweli ni jina la Mwenyezi Mungu limenitendea haki. Sina cha kukulipa kakaangu. Yaani naomba nikwambie umenibadilisha sana maisha yangu. Sana sana sana. Maana nilikuwa mtu wa mawazo tu, nawaza nitakufa lini, mimi ndo maisha yangu yamekata tamaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu umenisaidia sasa hivi naendelea vizuri na future kama binadamu wengine wa kawaida, nimenawiri, nimependeza, nimenenepa. Yaani sina cha kukulipa zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu akubariki sana kaka Musa, sana. Sina cha kukulipa. Yaani wewe umeokoa sana maisha yangu. Mwenyewe unajua nilivyokuwaja pale mpaka unanionea huruma, unaniambia usijali, Mwenyezi Mungu yupo. Na kweli Mwenyezi Mungu yupo, ametenda miujiza yake. Nakushukuru sana kaka Musa, sana sana. Manake mtu ukishajua una ugonjwa huu unakuwa yani unasema Mungu mimi nichukue tu muda wote. Lakini mimi sina cha kuongea, yani mpaka maneno yanakuwa yanaishiwa kwa kweli. Nakushukuru sana kakaangu. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki na moyo huo huo uendelee na kusaidia wengine.